Mkono mmoja juu.
Hamna, hamna. Wewe bwana.
Ah.
Wewe bwana. Hamna, kuna vitu tu mimi sipendagi, yaani napenda kuwa kimya.
Ah.
Nakuwaga naamka na vitu fulani hivi.
Ah.
Eh.
Tuachane na hayo mambo. Sasa
Eh.
yani mimi nyumbani kwangu leo hapa kaliki.
Ah, yaani umeuza vipi?
Si bora ningeuza viti ningenunua fenicha, maisha yangekuwa yanaendelea kuliko jambo ulonifanyia wakati jana nilikwambia bwana. Utani nilikuwa nakwambia toka jana usiku. Nikakwambia kabisa ndugu yangu, kanunue vocha uchati na huyo mtu wako, kanunue vocha. Usiku umelazimisha kuchukua simu yangu, umetuma message kwa mpenzi wako. Asubuhi mke wangu kila akiamka ana kawaida ya kukagua simu yangu. Wakati anakagua simu yangu kakuta meseji zako, tena kuna meseji mle za kijingajinga kweli za mahusiano. Matatizo makubwa rafiki yangu umenisababishia, yaani mikelele kafoka, mtaa mzima wote wamesikia.
Kashina. Sasa bwana Kashina. Pale mtaani kwenu kote sasa hivi wanajua Kashina malaya.
Kuwa serious basi mwanangu.
Ngoja niwe serious basi. Nitakachokifanya
Sasa sio usiriazi huo, usiriazi wa wasanii wa maigizo ya zamani wanaongea kama wanasoma, sio usiriazi huo.
sasa, nyinyi binadamu, nyinyi kawaida yenu nyinyi hamridhikagi, hamueleweki, mpaka pweza kashindwa kuwatabiri. Kwa hiyo mimi acha niwe nitakavyokuwa, nitakachokifanya, mguu mosi mguu pili, nitatoka hapa mpaka nyumbani kwako kuonana na mkeo. Nitajaribu kumuelezea hali halisi, ukweli jinsi ulivyo. Kama atanielewa, maskini ya Mungu, haya. Hakunielewa, hilo litakuwa ni lwako.
Uende, yani cha msingi wewe uende ukaongea, kwa sababu bora mimi mke wangu angekuwa anajua kama wewe hapo una mahusiano.